Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Hello, mambo vipi? Leo hii uko na mimi hapa Hakika Reuben, na najua watu wengi wananifahamu kama comedian, mfurahishaji, mchekeshaji, mtu wa kufanya mambo yaende mwemwere mwemwere. Na najua zaidi zaidi umenizoea kwenye hiyo mambo ya comedian, lakini huwezi amini. Kuna muda mimi naweza nikaongea mambo ya kukujenga sana. Na leo hii niko na wewe kwenye kipindi cha Nipe Tips. Na leo hii nitakupa tips mbalimbali za maisha, na tips ambazo nitakupatia ni kuhusu kwenye nguvu ya utendaji wa maneno kwenye maisha yako. Najua kuna watu wengi sana wameacha kufanya vitu fulani kwa sababu ya maneno.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Najua kuna watu fulani wameacha hata kuvaa nguo za aina fulani kwa sababu ya maneno. Watu walisema hiki na hiki. Kuna watu mpaka wamehama mtaa kabisa kwa sababu ya maneno. Watu walisema hiki na hiki wakaamua kuhama mtaa ule pale. Na kuna wengine hata talenti zao zimekufa, wameacha kuimba, kudensi, kushughulika na mambo ya uigizaji kwa sababu watu tu walizungumza. Najua maneno yapo mengi. Kuna muda mtu anaweza akakwambia live hivi, bwana we kuigiza huwezi, mpaka ukakata tamaa, wai ameniambia direct hivi. Kuna wengine wanaweza wakaongea huko pembeni, wakamtuma mjumbe kwako, wakasema fulani amesema hivi na hivi hapa mtaani, we ni msumbufu, mpaka ukaamua kuhama mtaa. Kuna maneno mengine yamezungumzwa huko, we huna habari, unatembea tu mtaani, lakini watu wanasema huyo kuimba hajui, huyo duka afunge tu, we huna habari. Lakini hivyo vitu vyote vinaweza vikakuvunja moyo na ukaacha kufanya ile target yako. Sasa mimi ninachotaka kukuambia, watu wanasema tu, watu wanaongea. Ukihama mtaa huu ukahamia huu, they will always talk, wataendelea kuongea tu.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Lakini kikubwa ambacho mimi naweza nikakujenga, tip ambayo nitaweza kukupatia wewe, tip namba 1 ambayo ndio strong and strongest ever, ni kwamba kuna namna ambavyo watu wanakutazama, lakini kuna namna ambavyo Mungu anakutazama, na Mungu ndio mwenye final say. Watu wanaweza wakawa wakikutazama hivi wanakuona, huyu kwa hapa mtaani malaya kabisa, huyu haji kuolewa. Lakini kumbe Mungu akikutazama hivi anakuona huyu ni mke wa mchungaji kabisa, huyu atakuja kuwa mtulivu, mama wa familia. Mtaani kwako wanaweza wakawa wakikutazama hivi, hili jambazi haliwezi kufika mahali hapa. Kumbe Mungu akikutazama anakuona kabisa huyu atafika sehemu fulani. Kuna muda unaweza ukaangalia ukawa unahangaika na katalenti fulani, unajaribu kuimba, sijui kufanya nini, watu wakikutazama, huyo kuimba hapana, kuigiza hapana, huyo hawezi. Kumbe Mungu akikuangalia anaona huyo ana kipaji, atakuja kumsaidia ndugu yake fulani, atasaidia watu fulani na watu fulani. Kwa hiyo usisite na maneno ya watu wanayozungumza. They always talk. They will always talk. And then sometimes they will talk louder. Kwa hiyo lakini pia nisiwe tu nimekujenga. Kuna wakati watu wakiwa wanazungumza zungumza sana, vitu vitatu huwa vinakuwa involved. Tipu ya kwanza, watu wakiwa wanakusema sema sana, watu wanaweza wakasema kweli kabisa. Yaani wanachoongea ni kweli kabisa, kuigiza huwezi. Yaani wanachoongea wanaweza wakazungumza ni kweli kabisa. Wanachoongea ni kweli, wewe ni mwizi. Hata wewe unaweza ukawa shahidi. Hiki kitu wanachoongea ni kweli kabisa.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Watu wanaweza wakazungumza, wakazusha tu. Yaani unaamka asubuhi from nowhere, oh, unajua yule ni kahaba aliiba mme wa mtu. Mpaka unaanza kushangaa, mme wa mtu gani? Yaani mtu amezusha tu. Na tip namba 3 ambayo watu wakiwa wanakuzungumzia sana wanakusema, tip namba 3, watu wanaweza wakazungumza kutokana na future. Yaani namna ya mavazi yako unavovaa, unaweza ukawa sio kahaba, hujiuzi, lakini namna unavaavaa, namna unazungumza, unaelekea kwenye kuwa slay queen. Namna unavyoonekana, unavyo play play, unavyozungumza zinakupeleka huko. Kwa hiyo wakati fulani ni lazima ujue watu wanavyonisema, je, ni kweli? Je, nina tabia hiyo au wamezusha au tabia zangu zinanipeleka huko? Kwa hivyo ni vitu vya msingi sana kwenye maisha yako. Maneno yapo. Walisemwa marais waliofanya mambo mazuri, walisema akina Nyerere, kina nani, wewe ni nani usiseme?
Kama mti mkavu unateketea, we mti mbichi utakuwaje? Kwa watu muda wote lazima watasema, kwa sababu wale wale waliokula mikate ya Yesu jangwani ndo hao hao the same person ambao walisema asulubiwe huyo msalabani, alijifanya analisha watu mikate, alijifanya sijui anaponya watu, asulubiwe. Kwa watu wale wale wanaokusema ni the same person, wakati fulani ndio watakao kuja kukusifia.
Nipe tip. Naam, nipe tip, nipe tip.
Jina langu linaitwa Hakika Reuben, social media everywhere, everywhere natumia Hakika Reuben. Ninachotaka kukuambia, chukua tips.
Nipe tip. Naam, nipe tip, nipe tip.